Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu, usisahau ku like na ku comment. Kama hauja subscribe basi fanya hivyo. Chini ya video hii utaona maandishi mekundu yameandikwa neno subscribe. Bonyeza mara moja hapo na utaona alama ya kengele inashuka hapo inajitokeza. Gusa mara moja, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata video ambazo nitaendelea kukuletea. Pia unaweza ukasearch video mbalimbali ambazo nimeshatangulia kukuletea katika YouTube channel yangu. Katika video hii tunakwenda kuongea suala la fizi kuvimba, tatizo la fizi kuvimba kitaalamu linaitwa gingivitis. Hili ni tatizo ambalo linawapata watu wengi, lakini huwa hawafahamu na hawatambui kwamba wana hili tatizo. Na wengine anatambua lakini hajui kwamba hili ni tatizo, kwa sababu halina maumivu makali, halina vitu vinavyoweza kutishia amani ya afya ya mtu. Kwa hiyo anakuwa anachukulia ni jambo la kawaida mpaka pale ambapo hili tatizo linaweza likasababisha mambo mengine makubwa mabaya, ndipo mtu anagundua kwamba kumbe lilikuwa ni tatizo baya. Tatizo hili la gingivitis lina dalili zifuatazo, tuzione ili tulielewe vizuri. Kitu cha kwanza, fizi zinakuwa zimevimba. Ukiangalia katika video hapa, katika picha hapo kuna picha moja ambayo ina mishale hapo, kama mishale minne hapo, ambayo inaonyesha sehemu za fizi zilizo nyekundu. Fizi zinakuwa zimekuwa nyekundu na fizi zinakuwa zimevimba, ukitofautisha na fizi za upande wa picha ya pili yake ya pembeni yake, ambazo zenyewe sio nyekundu na zina rangi yake asili, rangi ya zambarau. Hiyo ndo rangi ya fizi. Ingawa kuna watu wengine ambao wana fizi nyeusi kutokana na sababu fulani za kuhusiana na masuala ya mishipa ya damu na damu ndiyo inapelekea hiyo hali, lakini kwa kawaida mtu anakuwa na rangi hiyo. Na fizi zinakuwa na tabia ya kuvuja damu kwa urahisi pale zinapokuwa zimeguswa kidogo tu, basi zinaanza kutoa damu. Ukichokonoa kidogo tu, ukigusa kidogo, unapopiga mswaki, wakati mwingine unaweza ukanyonya kwa nguvu, ukinyonya fizi unaona damu zinafuata katika mate, unatema. Lakini pia fizi zinaweza zikasababisha kuwa na harufu mbaya pale unapokuwa ukipumua. Kwa hiyo unaweza kuwa unapumua unatoa harufu mbaya usijue ni nini, kumbe tatizo ni hili la fizi. Na pia fizi zinakuwa na maumivu fulani, ukigusa au ukiziminya fulani unasikia zinakuwa na maumivu fulani. Hizo ni dalili za hili tatizo. Na hili tatizo huwa linakuwa kidogo, linakuwa sugu kidogo, ambapo linaweza likaleta tu vidonda vidonda kiasi fulani, na maumivu yake yakawa makubwa zaidi, na rangi ikawa nyekundu zaidi, vitu vya namna hii. Ya sasa hili tatizo linasababishwa na vitu vikubwa viwili vinavyosababisha moja kwa moja. Cha kwanza ni tabaka la uchafu linalokuwa katika meno ambalo kitaalamu linaitwa dental plaque. Ukiangalia katika kingo la meno ya meno na fizi kwenye hii picha unaona kama kuna vitabaka fulani vina rangi fulani ya maziwa fulani. Sasa hii tunaita dental plaque. Hii inatengenezeka katika uso wa jino kutokana na mabaki ya chakula, kazi za bakteria na takamwili zao au matokeo ya shughuli zao, vinakuja vinasababisha uwepo wa hili tabaka. Sasa hili tabaka huwa ni laini, sio tabaka gumu. Ni tabaka ambalo ukilitoa kwa kupiga mswaki na nini kusafisha huwa linatoka, lakini linakuwa na hali ya mnato ambayo ukisukutua tu kwa maji kwa hali ya kawaida haiwezi kutoka. Kwa hiyo unakuta hili tabaka linakuwepo, linaweza likawa na rangi kama rangi ya maziwa nyeupe nyeupe fulani na kwenda kama njano, na tabaka hili linaweza likatolewa kwa urahisi, lakini sema tu kutokana na kutokuwa na usafi kufanya usafi kwa ufanisi, unakuta ile tabaka linakuwa linatokea, na linaweza likatokea katika baadhi ya meno ambayo hasa hayafikiwi mara kwa mara katika kupiga mswaki. Ukiziangalia fizi kama hizi zinakuwa zinatoa damu kama zinavyoonekana Ni fizi ambazo zina athari. Lakini pia kitu kingine kinachoweza kusababisha ni simenti ya meno. Ukiangalia hapo katika mizizi ya meno hasa ya chini kuna vitu kama simenti, lakini pia kuna lile tabaka laini juu ya hiyo simenti katika ukingo kabisa. Sasa hii simenti ni inatokana na lile tabaka la tulilosema dental plaque ambalo lenyewe linakuwa sasa kutokana na shughuli za bakteria wanaofanya mle, kunakuwa na madini ambayo yanaingia katika hili tabaka, taratibu linaanza kuwa gumu, linakuwa kama jiwe. Kama unavyoona linakuwa linaanza kubadilika rangi, linakuwa gumu. Watu wengine wanaweza wakawa wanalibandua, wanatoa, lakini wanadhani wanatoa sehemu ya jino, kumbe anatoa kitu kama hiki. Mfano simenti inaweza ikakua ikawa kama hivi. Sasa simenti ikiwepo kama hivi, automatic fizi ambazo ziko maeneo hayo utaziona zinavimba na pia zinaanza kuwa na rangi nyekundu kama unavyoona katika picha hiyo hapo. Kwa hiyo sasa fizi zinakuwa na shida kutokana na uwepo wa simenti. Lakini mbali na hiyo sababu, zipo sababu nyingine ambazo sio za moja kwa moja, ni sababu ambazo pia zinaweza zikaleta hili tatizo, lakini sio sababu za moja kwa moja. Sababu ya kwanza au kitu cha kwanza tunasema kutokuwa msafi. Hizi ni sababu, yani hivi ni vipelekeshi niseme, ni vipelekeshi, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha uwezekano wa tatizo kutokea. Cha kwanza ni kutokuwa na msafi wa kinywa na meno au kutokujua namna ya kusafisha kinywa. Kuna video nyuma hapo nimeshatupia, unaweza ukaziona namna ya kufanya usafi kwa ufanisi katika kinywa chako. Kwa hii inapelekea mabaki ya chakula yanakuwepo, na mwisho wa siku hiyo tunasema dental plaque inatengenezeka. Sasa inavyotengenezeka, wale bakteria wanaokuwemo mle, zile takamwili zao na matokeo ya shughuli zao ndio vinakuwa sumu katika fizi, fizi zinaanza kuleta shida. Lakini pia watu wanaovuta sigara, kuvuta sigara ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kikapelekea tatizo likaweza kutokea. Lakini wengine ni kwa sababu ya umri. Mtu mwingine akishakuwa na umri mkubwa, basi automatic anaanza kuwa na tatizo la hili, fizi zinakuja inarudi, zinavimba, zinarudi, vitu vya namna hiyo. Lakini mara nyingi inakuwa sio sugu, huwa inakuja inaondoka. Lakini pia tatizo la kukaukiwa mate kinywani ni moja kati ya tatizo linaloweza kuleta hii shida ya fizi kuvimba na kuwa na dalili za namna hiyo. Sasa tumejifunza huko nyuma, kuna video ambayo nimeweka kuhusiana na tatizo tu hili la kukaukiwa mate. Unaweza ukajifunza zaidi ukalielewa liko namna gani. Lakini pia kuna suala la upungufu wa lishe. Lishe, ukipungukiwa lishe, kinga yako ya mwili inakuwa imepungua kidogo. Lakini lishe inayoweza kusababisha hasa moja kwa moja huwa mara nyingi ni vitamini C. Ukosefu wa vitamini C unaweza ukakuletea tatizo la fizi kama hivi. Lakini kinga ya mwili inapopungua, labda kutokana na umepata maambukizi ya ukimwi, sasa CD4 zimeshuka sana, zimepungua. Lakini pia pale umepata magonjwa sugu kama kansa na vitu vya namna hiyo, basi kinga ya mwili inapokuwa imepungua kwako inatoa nafasi ya bakteria kuweza kushambulia hiyo sehemu na fizi zikaanza kuathirika zaidi. Lakini pia kuna matumizi ya dawa baadhi kama dawa za moyo, pressure, lakini dawa zinazoweza kuhusiana na mtu labda mwenye kiharusi, tatizo la ubongo na nini. Kuna baadhi ya dawa zinazofanana na hizo, baadhi ya watu wakizitumia basi zinaleta mabadiliko katika fizi zao. Lakini kitu kingine ni stress. Mawazo sana, mawazo ya muda mrefu yanaweza kukuletea tatizo la fizi kuvimba na likawa na dalili nilizozisema. Lakini pia mabadiliko ya homoni katika mwili kutokana na sababu mbalimbali. Na hii hasa kwa wanawake, akishakuwa mjamzito kunakuwa na mabadiliko ya homoni katika mwili wake, automatic kunaanza kuwa na mabadiliko ya vitu vya namna hii katika fizi na vitu na sehemu nyingine za kinywa. Lakini pia kunaweza kukatokea maambukizi, tutaangalia yani kwamba inafika mahali sasa fizi zinaanza kuathirika zaidi, kunatokea maambukizi. Tutaangalia ugonjwa mwingine baadaye unaitwa periodontitis. Ni ugonjwa wa fizi kulika na kuoza. Unaanzia huku kwenye gingivitis, lakini inaweza ikafikia wakati huo ikawa mpaka huko. Lakini kitu kingine pia, ukiona na ugonjwa kama kisukari, mara nyingi kinaweza kikasababisha tatizo la hili la gingivitis. Lakini Kuna watu ambao wanaaminiwa kwamba wao wanapata hili tatizo kwa kurithi, yaani kwamba yeye mzazi wake, ndugu yake ana uwezekano mkubwa sana wa fizi zake kuvimba pale zinapopitia changamoto tu ndogo ndogo tu ambazo hazikuwa na sababu ya msingi, lakini fizi zake zinakuwa zinaanza kuvimba. Sasa matibabu ya hili tatizo yanategemeana na chanzo cha tatizo, na ndio maana unashauriwa uende kliniki ili ukajue chanzo cha tatizo ni nini. Ikiwa chanzo cha tatizo ni simenti, basi hiyo simenti itaondolewa. Hiyo simenti huwa inaondolewa. Kwa mfano kama simenti ambayo inakuwa kama hii hapa, maana yake inakwanguliwa. Kuna dawa huwa zinatolewa, vifaa maalum vinatumika kwa ajili ya kutoa kliniki ya meno. Kuna dawa utatumia, utapewa hapo za kutumia ili fizi zako ziwe sawa, na unakuwa sawa, kwa sababu simenti inakuwa ni simenti kweli, na hata ukiitoa ukibandua, unaona unaweza ukaisense, unaweza ukahisi kama jiwe lililosagwa sagwa. Kwa hiyo inakuwa ni simenti kabisa ngumu. Lakini kitu kingine, endapo kwamba sababu hiyo imesababishwa au tatizo hilo la fizi limesababishwa labda na kutokana na mabadiliko ya homoni katika mwili wako, fizi zako zikaanza kuvimba, basi inakuwa inaangaliwa sasa. Je, ni kwa kuwa ni mjamzito? Na vipi kama ni mjamzito ndio imesababisha tatizo, kinywa chake kiko safi lakini fizi zinavimba, ni kwa kuwa labda ni mjamzito, lazima ijulikane kama kuna dawa fulani anatumia, basi kuangalia alternative ya kupata dawa nyingine ambazo zinaweza zikawa ni mbadala, na vitu vya namna hiyo vya kiuchunguzi lazima viangaliwe. Na kama kuna sababu yoyote nyingine ya zaidi ambayo inaweza ikapelekea hivi kutokana na hizi sababu tunazozisema, basi tunajitahidi kuangalia uwezekano kama ni upungufu wa vitamini C, kama ni matumizi ya tumbaku na vitu vya namna hiyo, au labda ni usafi tu hayuko vizuri katika usafi, basi daktari anachunguza hayo yote na anajua tatizo liko wapi na anakushauri nini ambacho kinaweza kikafanyika ili kwamba wewe ukaweze kuwa sawa. Lakini mbali na hayo yote, lazima anaweza daktari akakuandikia dawa kwa ajili ya kutibu hizo fizi, lakini hasa pale ambapo tatizo linakuwa limekuwa zaidi. Likikuwa zaidi, hapo utakuwa na haja ya kutumia dawa za kuua wadudu, hasa pale ambapo imeonekana au imesadikika kwamba kuna maambukizi yaliyoweza kutokea katika fizi na fizi zako zikawa zimekuletea shida. Endelea kufuata nami, nashukuru kwa kuweza kusikiliza katika video hii. Ninatarajia kukuletea video si muda mrefu inayoongelea fizi kuoza. Sasa kuna watu ambao wanapata matatizo ya fizi zinaoza kabisa, zinaharibika, zinaanza kutoa usaha na yani ni shida tupu. Sasa hili tatizo ni kubwa zaidi. Tutajifunza katika video ambayo inafuata. Endelea kufuatana nami, kikubwa subscribe ili uendelee kuzipata video ambazo nakuletea. Asante sana kwa kunisikiliza.